But of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Exclusive kabisa, tuko na one of the best performance, the best artist. Huu ni legend, tuko na Chid Benz. Tutaenda kusikiliza vitu vingi sana ambavyo hapa katikati vimetokea. Kila mtu alikuwa anazungumza kwa namna yake yeye anavyojua. So primary source ni Chid Benz, yeye ndio ana majibu mengi zaidi kwa haya yaliokuwa yanatokea. My brother, vipi? Hivi nikisema shikamoo kuna namna yote nakuwa nakosea?
Shwari kabisa. Ukosei, lakini safi kwamba ni heshima, kwa hivyo nashukuru, asante.
Mbona hujatoa lebo Chidi?
Staili yangu sasa hivi ya story label kwa sababu inanipa inspiration, yani kuna namna, kuna kipindi ilikuwa inaonekana kama niko rough sana, niko kawaida sana.
Okay.
Kwa hiyo mi kwangu tu yani inaniwekea kusema kwamba wow, unaweza ukaishi hivyo afu unaweza ukaja ikawa sio kitu, ikawa siku zote unavaa nguo mpya tu ya, na siku zote nguo zinapatikana katika usafi kabisa.
Okay.
Yani unaweza labda ona afu ukasema labda hii nguo alishai kuvaa show fulani au sehemu fulani, umeona.
Okay.
Lakini yeah, kumbe ukaona bwana mpya bwana zote, hata huku story label jeans story.
Na pia nimeona kwenye miwani, kwenye glass.
Yeah. Ni bado ni hilo hilo pia, yani najitahidi kuweka namna kwamba na usafi kidogo.
Okay.
Yes, kwa sababu huwezi kusema usafi sana kutoka na binadamu wote, tunajua ndani tuna uchafu, umeelewa eh? Yeah, kwa hiyo kwenye swala la muonekano kwamba naweza yani, unaweza pitia maisha haya watu kusema kwamba uko rough, naweza ukawa unavaa nguo mpya kila siku unavyotaka. Yes.
Ina maana ukienda dukani kununua nguo isipokuwa na lebo huwezi chukua hiyo nguo.
Anachukua kutoka na tayari haina lebo na nimeikuta dukani, lakini nyingi ambazo sasa zinakuwa zipo ni zenye lebo.
Okay, na umeipenda pia.
Yeah.
Bana, Chid Benz kwanza sisi tukushukuru sana.
Yeah.
The way jinsi ambavyo tulikuwa tunamsikia Chid Benz mtaani, licha ya kukutana naye mara kadhaa, ni Chid Benz tofauti kabisa na Chid Benz nayemuona hapa. Sijui hapa nazungumza na Rashidi, sijui hapa nazungumza na Chid Benz, kwa sababu kuna vitu viwili tofauti nimevipata. Nimepata mtaani, sijamuona Chid Benz wa mtaani. Hapa niko na Chid Benz mwingine, sasa nashindwa kujua huyu ni Rashidi, huyu ni Chid Benz.
Huyu ni yule ambaye wewe unaongea naye kwanza. Kwanza, alafu pili ni zote zangu. Ni Rashid, ni Chid Benz, ni King Kong, ni La Familia, yani zote zangu unajua. Kwa hivyo na jina langu lingine naitwa El Magnifico, umeona? Yes, kwa hivyo zote zangu na yote ni majina nayotumia na hao wote wana character tofauti tofauti. Umeona? Nafikiri ndio jambo ambalo linawachanganyaga watu kwamba yes, vitu vya Rashid ni something else.
Watu wengi eh?
Chid Benz ni kitu kingine. Kuna King Kong, huyu anavimba anataka kutamba.
Huyo kuna mwingine anaitwa King Kong.
Yes, of course King Kong.
Huyu nilikuwa simjui.
Alafu kuna La Familia, hiyo ni family, umeona?
Okay.
Yeah, kwa hiyo hizo zote ni majina na mengine mengine mengine. Kwa hiyo ni huwezi kuwa na majina tofauti alafu ukawa na tabia moja, umefahamu?
Okay. Yeah.
Yeah, ndio maana nimewahi kumshauri hata mdogo wangu Rayvanny, kuna kipindi alitaka kujiita nafikiri si Chuma kitu kama hicho, na mimi najiita Chuma pia.
Yeah. Back.
Akasema no, yeah, hauna haja hiyo kwa muonekano wako, no, very handsome guy, mdogo ni fresh nini, yani nice, na umekuja kwenye game na unapata mafanikio madogo madogo, kwa hivyo huna haja kujiita Chuma sasa hivi tu ghafla, umeona? Yes.
Yaani ni ghafla sana.
Yes, Chuma, mimi najiita Chuma kwa sababu chuma yenyewe pia ina matatizo yake, unajua. Kila jina nakwambia ina vitu vyake. Saa zingine unaweza ukajiita jina likakuletea matatizo, afu hujui kama ni lile jina unalojipa. Umeona eh?
Okay.
Yes, yaani jina lako unalojipa lile ni gumu, kwa hiyo linaendana na ugumu, ugumu uelewi. Lakini kitu kama Rayvanny, that's nice, umeelewa eh? That's sexy, that's nice, that's cool.
Rayvanny.
Yes. Kwa hiyo yeah.
Rayvanny boy.
Kwa hiyo characters zinaendana na majina tofauti. Ukinikuta mimi niko kama tu, kuna character yangu mimi hiyo, wanaonijua niko hivyo.
Kuna ukilikuta niko serious na character yangu niko serious, ukilikuta niko yani inategemea yani, umeelewa? Yeah.
Chid Benz, kabla hatujaanza mazungumzo yetu haya, kuna some drinks hii pale tulikuwa tunapata. Sijui labda wanapenda tukuletee nini kati ya vile ambavyo umekuta sisi tunakunywa. Be free kama ni pombe.
Hapana, mimi sihitaji pombe, sihitaji kilevi chochote, sihitaji kuvuta chochote, sihitaji lolote. Kwa kifupi, nahitaji kuwa kama hivi tuseme, yani kama maybe ni kwa labda vipo nyuma, ni vipo nyuma, lakini kwa hapa sasa hivi sihitaji chochote, niko sawa tu, labda maji au labda tu au tungempigia nani mdogo wetu tumsapoti kwenye kinywaji chake kile anachotangaza kile, unajua bwana, atuletee, lakini soda nini, lakini leo niko sawa, niko sawa, niko sawa, yeah.
Maji hapo kibao pale. Oh, okay. Okay, Diamond. So vitu ambavyo unapenda kutumia mara kwa mara.
Vitu ninavyopenda kutumia mara kwa mara, napenda kutumia mara kwa mara vitu ambavyo nakuwa sehemu ambazo siko na kamera hizi zinanishoot.
Okay. Sawa.
Yeah, kwa hiyo hapa niko sawa tu hivi hivi.
By the way, Chidi, unaishi peace sana.
Yeah.
Niko mtaani kwako hapa.
Yeah.
Nakutana na love kwa sababu tu watu wameniona na wewe, wameshanichukulia kabisa mdogo wake Chidi yule. Kuna love mtaani ambayo unaipata tofauti na the way jinsi ambavyo watu wanafikiria. Chid Benz ni mgomvi, Chid Benz ni mkorofi, Chid Benz haishi vizuri na watu. Ikoje hii na unahisi kwa nini inakuwa hivyo?
Inakuwa hivyo kutokana kwamba mimi maisha yangu tayari nishaweka yasikilizwe, yaangaliwe, yafuatiliwe. Umeona eh? Maisha yangu kama bali sio ni ruksa kuyasoma, wanipendi kwa sababu sinyamazi kankiona.
Hiyo line iko kwenye ngoma gani?
Ngoma yangu moja inaitwa Misele, nimefanya mimi na Banza Stone, marehemu, Mwenyezi Mungu amjalie man, chini kwake, chini kwetu.
Okay. Yeah.
Kwa hivyo tabia zangu na mambo yangu ananijaji yule mtu ambaye yeye ameamua kunijaji hivyo.
Okay.
Sio, umenielewa? Unakuta mtu anakuangalia kwenye simu, anaona Switch Benz kuna video gani sijui, anakuambia huyu jamaa anajua unga huu, huyu jamaa yuko salama, huyu jamaa bangi hizi, huyu jamaa hivi, sijui huyu jamaa alikuwa amelewa hivi na hivi. Wakati wewe yuko mtungi au pembeni labda na bia, umeona bwana? Inawezekana tu pembeni ana bia au kasha kutoka kula ganja nini. Oya, sababu Benz unajua ana data huyu. Huyu midato kweli mchizi huyu da. Tutembezee, unajua zile anaendelea na ganja, anasahau kwamba bangi ni madawa, pombe ni madawa, sio madawa mpaka usikie unga, umeelewa?
Okay.
Sijui vyote vile ni madawa, umeona? Ndio maana soba huko hapa watu naimba yani, mirungi ni madawa, bangi ni madawa, pombe ni madawa, wewe yote hizo ni madawa. Umeelewa sijui? Lakini yeye sasa kwa yuko mtungi kalewa kinoma hapo, yuko na mwenzie baa jamaa anamuuliza, "Wewe angalia huyu Chid Benz, cheki rafiki yangu jamaa amefeli huyu, unajua huyu jamaa amefeli kichizi." Lakini yeye yuko mtungi. Na inawezekana mimi pale anaponiona nimefeli, kumbe niko taski, ziko mtungi, ziko bangi, ziko nini, ziko madawa nasema, ziko nini, na niko soba tu naendelea na issue zangu na mambo yangu. Na pia kingine anamjudge mtu anayemuona kwenye simu kila siku, huwa wanasema kasimu kako wewe umekaeka mkononi hapo. Kale kasimu ukitaka kufikiria mimi hapa kwa mfano, oh, simu sina. Nitakuonyesha mfano.
Simu mimi ninayo by the way.
Unayo eh?
Yeah.
Wallahi mashallah simu yako nzuri za mjini. Sema hizi si mademu ndo sana wanazo.
Ah, si.
Umeona umeona bwana? Umeona bwana? Tukifanya mfano hapa niseme tena niingize mkono hivi. Hata ujai au ingii kichwa ndo kabisa kitoshi, si ndio?
Yeah, sure.
Sasa unamwamini vipi unamuona hapa wewe? Unamuita huyu ni Chid Benz na unamwamini mpaka unamjaji, unamdisi, unamsema nini baadaye umeelewa? Yaani sijui unanielewa point yangu.
Yeah, nakuelewa Chidi.
Yaani nikisema niweke mguu hauingii.
Hauingii hata kidole pia hakiingii Chidi.
Yaani kwa mimi kama mimi sio huyu unayemuona hapa.
Okay.
Huyu unayemuona hapa ni wewe mwenyewe umeenda kununua vocha, umekwangua wewe, umeweka, umejiunga, umenunua, wewe umeenda unaangalia vitu ambavyo vinauzwa. Sasa kinachouzwa kitakuwaje wewe ukichukulia serious kwenye simu huku? Bora kinachouzwa shati unalivaa, suruali, lakini kwenye simu umekaa unakinunua mwenyewe, si ndio bwana? Alafu unamjaji tena yule jamaa, huyu jamaa chizi, unajua huyu jamaa huyu inabidi achukuliwe, huyu utampeleke soba, unajua huyu.
Na kati umenunua kitu ambacho unanunua uoneshwe. Kuna pointi moja labda nikusaidie. Nishawahi kumuuliza mtu, kwa mfano mama yako amefumaniwa, mama yako mzazi. Mwenyezi Mungu anisaidie, anisamee kwa mama zangu wote wanaosikiliza, simaanishi ubaya, namaanisha mfano kwa wale wenda wazimu.
Okay.
Umeona mama yako amefumaniwa. Kwa hiyo utaenda utarekodi hiyo tukio lile hapo posti.
Uwezi.
Okay. Mfano bahati mbaya kwa sisi watu hapo tunaishi maisha ya kawaida. Unapita pita mtaani nini, muda fulani saa 4 usiku saa 5 uzi umekubana, umeona bwana. Sasa ukiangalia choo kiko mbali, una uzi nitaufungua wapi? Uelewi, umeona bwana. Ah, una mimi bwana, ngoja nitafute kichaka bwana, nifungue uzi wangu, si ndio bwana? Utajiposti bwana, da nimebanwa kichizi hapo, vyoo hakuna, sema nafungua uzi hapa mta eh?
Na uwezi. Uwezi fanya.
Oh, so kwa kila kitu unachopost that means umekipanga, umekipangia, umekiremba, umekiseti, umekiweka.
Okay. Nakuelewa sasa Chidi.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Hakuna mtu anayeposti kitu kibaya ama cha matatizo unless cha mwenzio.
Kitu kibaya. Yeah. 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 Okay.
Umepita sehemu kuna ajali, boom, ukuta watu ajali, unarekodi bwana, da cheki ajali rafiki yangu, jamaa huyu mshikaji wangu katika kabisa miguu hapa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Umeelewa? Umeposti sehemu ukuta watu wanagombana, wanapigana kinoma, umbea wako sasa unajikuta kwamba angalia watu wanagombana, nimesikia wao wamefumaniana. Umeelewa? Huwezi kujiposti wewe. Ndio maana kuna video za watu ambao wako uchi wamepostiwa, dada zangu wengine, si ndio?
Yeah, sure.
Nimesikia, mimi siangalii mitandao sana, lakini nimesikia watu wamepostiwa. By the way, mimi kama mwanamume, kama mpiganaji, kama mtu ambaye anapita matatizo mengi sana, sorry for my sis Gig, right? Mi Gig ananiheshimu sana, ananiheshimu sana, ananipenda sana, nampenda sana pia, namheshimu sana. Namuona ni mtafutaji, mpiganaji mmoja katika wanawake ambaye amekuja, ameingia, anapigana. Whoever amemrecord Gig, kwanza napenda Gig, kwanza hajaonesha chochote kile. You know what I mean? Anaishi maisha yake kwa sababu mbali ya wewe kumrekodi yeye, kuna watu wengi wanaofanya matukio hayo, haswa hao hao wanaorekodi wenzao mavyumbani humo. Tukisema tutake hao wanaorekodi dada zetu na sisi tuwarekodi sisi wengine ambao tunawajua hao wengine, tukitaka kuwarekodi, tukiwarekodi leo tungepost video zao nyingi sana, kwa sababu mfano kama mimi yani sijawahi, kwa unanijua, sijawahi kutambaga au sijawahi kusema nimemla yule, nimemla yule, nimemla yule, nimemla yule, nimemla, kwa sababu na akili zangu timamu na ni mtoto wa mjini Ilala, you know what I mean?
Okay. Okay. Yeah.
Kwa hiyo sina mambo hayo, lakini ningesema na nahisi watu wengi wanaonielewa, wasanii wenzangu, nani nani, brothers and sisters, wanajua ni kweli alichokiongea Chidi. Chidi angesema hataki kurekodi watu, ase ningerekodi watu ambao watu wengine hawezi hata kuwadhania, unajua.
Okay. Okay.
Yaani ningerekodi watu ambao watu hamwezi kuwadhania, si umeelewa? Mabinti, madada, mamama ambao huwezi kuwadhania. Mimi ningetaka ningerekodi, point yangu hii mpaka nimalize.
Chidi. Ah,
Ningetaka ningerekodi, umeelewa? So kwa mtu yoyote anayewarekodi dada zetu wengi tu, sawa? Kwa ubaya, sijajua ni yake nini? Ni yake wasipendwe tena, nia yake wasipate biashara, nia yake watoto wake yule waone ile video, nia yake ndugu zake madada na makaka na wajomba zake na mashangazi zake waone.
Udhalilishaji.
Imagine tunaongea nasikia adhan, umeelewa?
Yeah.
Kwa kisheria tutakiwa tunyamaze, lakini kwa Mwenyezi Mungu pia anamaanisha unachokiongea hapo kinaweza kuwa kina uchungu sana ndani, na kupigia kelele mimi Rashid kukwambia yes, whoever anawarekodi wale, okay sawa, unawarekodi kwa njia gani wewe upate pesa, wewe upate sifa, wewe uonekane wewe ndio una tabia nzuri, uonekane wewe ufanyi hivyo vitu.
Tunyamaze.
Yaani wewe unataka upate nini kwa kuwarekodi wale, si ndio? Na je, unavomaliza kuwarekodi, sisi wote binadamu bwana, kweli unalifikiria hilo hivi kweli nimempost mimi huyu hapa, sijui Aisha, sijui nani, sijui nani, nani, nimempost sawa. Watoto wake alowazaa vipi? Mamake mzazi vipi? Babake mzazi vipi? Wajomba zake, shangazi zake vipi? Marafiki zake vipi? Bwana yake ambaye inawezekana mwenzio hata kumwambia hilo swala vipi? Huu familia kwa kifupi vipi? Na wewe vipi? Unapata nini? Una receive nini? Vipi? Sawa. Je, unafurahia nini? Unarekebisha tabia kwa watu ama unaonesha watoto wa shule na nini wanao download vitu waangalie na wao pia wakafanya kwa kuangalia ile michezo, ama unafanya nini?
Je, unahitaji hiyo pesa ya kusema narekebisha ama namtoa nishai? Hiyo pesa unahitaji, unaona ni pesa nzuri? Ama unahitaji nini haswa kuwaonesha watu mambo ya wenzako wanaoyafanya kisiri? Kwa hiyo inauma, unajua, umeelewa sio?
Chidi.
Yeah, so unapomjudge mtu, mjudge kwa namna ambayo wewe pia haupo kwenye ile dunia.
Okay.
Umeelewa? Na hata kama haupo kwenye ile dunia, sasa ibaki na dunia yako safi. Hapo acha dunia chafu. Kwa sababu kuzaliwa wewe ukaambiwa kwamba ukiwa utakuwa nabii, wewe ukiwa wewe utakuwa unasafisha tabia. You know what I mean? That's it.
Sawa. Chidi, liweke hili hapa sawa. By the way, sasa hivi you look so smart.
Nice.
Afya yako iko poa.
Nice. Thanks.
Uko fresh.
Thanks.
Watu wengi bado wanaamini sana Chidi unatumia madawa ya kulevya. Wanaamini sana. Mimi mwenyewe nashindwa kujua ni madawa gani ambayo unatumia ambayo anaweza kuweka smart hivyo.
Unavyoamini mimi natumia madawa ya kulevya ndio yale yale tulosema. Na wewe unajiuliza na unatumia nini? Si ndio bwana? Nimekwambia vitu vile ni madawa. Pombe ni madawa. Bangi ni madawa. Sigara ni madawa. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa watu wengi wanaongeaga kuhusu madawa lakini hawajuagi haswa madawa ni nini. Wao wanahisi tu ukiona mateja wako kwa stendi, wale mateja wale wametumia madawa wale. Madawa yako aina tofauti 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 tofauti. Lazima ujue. Kakaangu mmoja anaitwa Alido, sawa? Ni mkurugenzi katika nyumba ya Sober House, inaitwa MRC. Alinipigia kwa heshima kabisa kwa kustuka baada ya kuona ile video kwamba mimi nimechukua pesa nimekimbia, sijui ilitakiwa nirudishe change, sijui nimekimbia na pesa ya watu.
Okay.
Kwa hiyo inaonekana Chidi kadata akachanganyikiwa, akakimbia na pesa ya watu, kachukua, naomba hela sio 2000, you know what I mean? Akanipigia. Lakini imagine mtu ambaye yupo kwenye kitengo cha madawa anakwambia kwamba bwana, mimi ninachokijua watu wengi wanaongea kuhusu madawa lakini hawajui kuhusu madawa. Kwa afya yako uliokuwa nayo sasa hivi tunakuona kwenye hizo hizo video, sisi tunaojua kuhusu madawa hatuoni madawa yako upande gani. Na basi kama kuna mtu mwingine pia akaniambia naye pia kama madawa unatumia basi unayamudu, kwa sababu kuna afya ile ambayo tunaijua ukiwa kwenye madawa unakuwa.
Ah, sure.
Si umenielewa? Mimi si nina mavideo watu wamenishoot, wamerekodi, nimechoka kabisa na mabandage na manini na manini, si ndio bwana? Kwamba madawa. Sasa unaponiona kwenye afya yangu hii, alafu eti wewe ukiona video mimi nimefanya hivi fanya vile, unasema madawa, inabidi ujiongeze, ujiulize sasa huyu anatumia madawa aina gani? Kwa sababu angekuwa amechoka vibaya sana, ana afya mbovu, ana mavidonda na manini na manini, yani si umeelewa? Yani yuko katika hali mbovu sana.
Watu wanakuonea sana huruma Chidi.
Umeona? Kwa sababu watu wajua madawa kwa sababu ya ile video. Lakini ile video aliposti mtu ambaye ni Bongo Movie.
Yeah, Tito.
Si umeelewa sijui? Yani ni Bongo Movie. Mimi kwa sasa hivi naona sihitaji sana kumtaja jina, umeona bwana? Lakini ni Bongo Movie. Bongo Movie ambaye ana act kila siku na anaposti video zake kila siku za sehemu zake anazo act yeye kama yeye.
Yeah.
Kwa hiyo Bongo Movie amekutana na mwanamuziki ambaye ni msanii, vitu viwili. Bado tukiposti video eti unanijaji mimi kama madawa, yule kama yeye amepagawa, amechanganyikiwa. Ala. Unasahau ni Bongo Movie, mtu wa kuact. Na mimi ni msanii ambaye na act pia kwenye video zangu na kila kitu. Sio umeelewa? Je, ninge act vile kwenye wimbo wangu mpya ingekuwaje? Mngeamini Chidi yuko madawa? Si mngechukua video ameact kama Chidi anakimbia akachukua hela mtu anakimbia.
Yeah, ni video and shoot, yeah.
Sio umeelewa bwana? Mimi nashindwa kuelewa wananchi ese. Ninge act kwenye video yangu.
Watu wanakuonea sana huruma Chidi, yani wanaona kama maisha ambayo unaishi maisha mabovu sana.
Hapana bwana, watu waoneone huruma bwana. Ngoja kurekebishe mdogo wangu kitu kimoja. Mtu anayemwonea mtu huruma anamfuata. Umeona mimi? Mimi nilikuwa nafuatwa na vijana na wasanii hawa ambao wengi sasa hivi ni mastar. Si umeelewa? Wananifuata nyumbani kwangu. Brother, mimi naitwa fulani, kwa naomba unisaidie na wimbo wangu, naomba tufanye. Mimi nimeenda studio 41 Records kufuatilia wimbo wangu mimi na Kaelin. Sawa?
Namkuta Mwasiti ambaye anaomba I record na mimi na ananiambia wazi nilikuwa nataka kurecord na Professor J just because Boss Ruge ananiambia kumpata Chidi ni ngumu sana. Yaani sisahau mimi kitu ninachoambiwa, unajua. Mwasiti ananiambia nilikuwa nirecord na Professor J kama mbadala wa wewe kwa sababu Boss Ruge ananiambia kumpata Chidi ni ngumu sana. Ila leo nimekupata bro, naomba nirecord na wewe. Namwekea Mwasiti verse studio kwa Lamar 41 Records. Lamar anajua hilo swala. Si umeelewa? Kama shahidi. Si umeelewa si? Okay. Mwasiti vipi? Mbona mimi anipigii simu? Kwamba mimi namuonea huruma Chidi. Chidi lakini mimi alinisaidia, nilimuomba studio, sio niliomba wapi, studio, na sikumpa shilingi 100. Yaani nilimwambia tu vile, ningekuwa hata nalia, naomba nisaidie kakangu, naomba nisaidie. Nikasema okay, Lamar mpiga wimbo, kapiga wimbo, kama Lamar anamwekea verse. Ndio maana hata nilichokiimba bure ukitaka kufuatilia vizuri ni ujinga, kwa sababu tayari niko kwenye vibe zangu, napita njia tu pale kufuatilia ngoma yangu mimi na Kelly naitwa nani?
Okay.
No, kwa kusema mabaya, wana talk talk mdomoni, wanatema fire, wanatunguza. Nimeongea nini hapo?
Noma lakini. Noma.
Lakini si umeelewa?
Noma.
Nimeongea nini? Yaani sijaongea chochote unajua. Kwa sababu tayari niko kwa vibe unajua. Usipende cheka nao, si wapi hata usipende, yani hata nilichokiongea ni miausho. Lakini kikahit kwa sababu Bosi Ruge alikipromote kama msanii ambaye alikuwa anampromote Mwasiti.
Ni nyimbo iliyohit muda mrefu. Yeah.
Si umeelewa sijui?
Yeah.
Akakipromote kile. Mwasiti vipi? Anionea huruma. Okay, Malo alipiga magoti Msasani kwenye chips pale kwa wanaita usiku wa Edo, alipiga magoti, brother naomba unisaidie. Bahati nzuri ama bahati mbaya, pia niko na Kelin, si kama K anakumbuka. Ndio sasa tunataka tuje kwenda kufuatilia ngoma wala ma nyingine, lakini K ana drive, mimi niko pembeni tu, umeelewa? Yeye yuko kwenye gari, mimi achukua chips. Malo anataka tuende studio. Ah bwana, nenda naye studio nyuma tu kwa yale mapigo kutoka pale kwa yule jamaa yetu nani kwa nani chips Edo chips mapigo kwa nyuma tu.
Edo.
Kaambia twende. Akulipa shilingi 100 Malo.
Lakini hajakupigia simu pia.
Malo vipi? Kwa hiyo mimi nachukulia hao wasanii, sikuwahi kuwaambia kwamba wewe asikizeni kuna kipindi mimi nataka mje mnilipe. Hapana. Mimi nilikuwa nachukulia na wasaidia hawa vijana, wache na wao waende kama mimi vile ambavyo nimetoka nimeenda na mimi wacha waende. Si ndio? Mimi collab nimesaidiwa na nani? Na nani? Alinisaidia mimi nani? Ambaye anaweza kusema kae. Kuna kipindi watu walihisi Professor J, Mwenyezi Mungu kwanza amweke amponye na matatizo anayopitia brother yangu.
Ampe afya.
Watu walihisi Professor J amenidiss mimi kwenye wimbo kwa kusema kwamba mimi nilimshauri mama yako akuache sio wewe ufanye muziki. Nikasema no, mimi najua na Professor J wapi? Ukubwani. Mamangu anamjua vipi? Lakini Professor J, Professor J alikuwa anakuja nyumbani, analala kwenye kochi.
Okay.
Tunatoka tunaenda kwenye show, nimezunguka naye mimi nchi nzima na vitongoji vyake mikoani kote.
Yeye alishahit.
Mimi kunaenda mpaka yes star, some hit. Yes star, mimi sio star. Mimi nazunguka naye kwa sehemu zingine, mimi nakaa mlangoni kulinda hela Professor J, nakaa mimi getini na begi la hela, napigana na watu kwa sababu ya hela Professor J. Simeelewa? Okay. Why wao wasanii wanaonea huruma? Why itokei? Kwa sababu niseme sasa nikakaa hapa nikasema Diamond wao ndio nikana wewe bwana Diamond ndio mwana hela wewe sasa hivi.
Yeah.
Chidi mbona mng'ania ng'ania Diamond, unataka Diamond akusaidie? Diamond kaamua kusaidia kusaidii, lakini anakusaidia kwa pati nyingine.
Yeah.
Anakusaidia kwa pati ya kwamba ngoma zako zinachezwa Wasafi.
Yeah.
Anakusaidia kwa pati ya video zako zinapigwa Wasafi. Kwa hiyo sio lazima uanganie Diamond akusaidie keshi. Si umeelewa?
Yeah.
Okay, Alikiba. Alikiba nimefanya naye wimbo ule si nani ule na, kwake album yake nimefanya naye 2 songs I think, kama sio 3 songs.
Harithi.
Umeelewa? Alikiba mbona hapigi simu kusema brother vipi, naona mbona mimi usho hii na hii na hii vipi kwani? Alikiba mimi ndo alikuja akanisetia mziki wangu nyumbani gorofani. Sawa bwana. Namkuta chini na binti mmoja hivi nyumbani hayahusu, wanataniana, nikamwambia wewe acha mambo wewe, njoo nisetie mziki bwana, mimi siwezi. Anaweza sana, ananisetia mziki home. Tunakaa tunaenda tuna record ngoma, nafanya hiki nafanya kile, mbona apigi simu? Why? Alikiba kuna sehemu naye pia anamsaidia Chidi kwa njia nyingine.
Yeah.
Anaweza aliye bwana mimi ni msiba, anadanganya sometimes long time huko. Hapo anakutumia hela. Boom.
Umeona? Kwa hiyo huwezi kumpa lawama. Lakini wapo watu ambao wao wanatakiwa wapige simu, achana nao wasanii, hela za wasanii, wasanii saa zingine watu wanaona hali mbaya, watu wako vibaya. Sio umeelewa sijui. Wapo watu viongozi wetu ambao wanajua Chidi kashafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sio umeelewa bwana? Kashawahi kufanya kampeni, kashawahi kufanya issue moja ya chama, kashawahi kufanya hiki fulani, tushasafiri naye kumpeleka Mwanza, tushafanya tumpeleka huku wao. Sio kila mtu lazima awaze madawa. Sasa wewe ni watu unavyoiga kuweka kama madawa, ndio ukuta mtu mwenyewe na mimi siwezi kumpigia Chidi. Chidi kwa madawa. Uliza Chidi ana simu ya namba, alright, let me call Chidi.
Yeah.
Ndio maana leo kuna mtu kaniuliza kuhusu Manara. Bwana Chidi, huyu Manara vipi huyu? Tunamfanyaje? Kaambia vipi kwani kazingua? Kama Manara kazingua? Eh. Wewe ni kazingua? Ngambia no, hajazingua. Kivipi? Nikamwambia Manara bora uwe Manara anayeonesha, msiseme kwamba mnafiki nini. Anaonesha nataka kusaidia Chidi kuliko yule ambaye haoneshi kabisa, asemi lolote, hataki, na inawezekana anacheka na anafurahi na anaenda kwa mganga na wachawi pia kwamba bwana safi sana.
Sawa, Chidi.
Aendelee hivyo. Unaelewa point yangu?
Na nakuelewa Chidi.
Kwa hiyo Manara, okay, wapo watu unasikia watu wanasema wanamsema, hapana, hana ubaya. Umeelewa sijui?
Nakuja hapo. Chidi nakuja hapo. Kuna interview ambayo ulifanya Clouds, eh? Na dadangu Shajara. Baada ya kufanya ile interview ndo views za watu wengi mtaani zilikuwa hivyo. Chidi madawa, Chidi amenini, Chidi maisha yake magumu na nini. Kiasi kilichopelekea CEO wa Manara TV Haji naye akaguswa kama binadamu. Nakumbuka tulikuwa wote pia ofisini siku ile. Akasema nimeona 1 2 3, naomba mtafutie nyimbo ya Chidi fulani, hadi nyimbo zako najua, naomba unitafutie nyimbo ya Chidi na Mzee Yusuf. Ile nyimbo Chidi alirap vizuri sana. Basi akatafutia ile nyimbo, akawa amelink na picha, akasema nataka kujitolea kumsaidia Chidi kulingana na vitu yeye anavyosikia. Yeah. Baada ya hapo tukaja tukaona wewe umereact tofauti, mitandao pia ikareact tofauti, Chidi Benz ikamkataa Manara, Manara anatafuta kiki.
Ngoja hata usiendelee baba, usiendelee mdogo wangu. Kwanza achana mitandao.
Yeah.
Sasa mitandao ni watu ambao wamekaa mavyumbani, si ofisini, si wapi huko wapi, wanatuma message zao kwa feelings zao, kwa hali yao. Nimekwambia na uwezo jua wenyewe, kama mtu anatuma hivyo, yuko mtungi lake, yuko bangi zake. Umeelewa sijui?
Yeah.
Ama na stress zake, ama mpendagi Chidi au ampendagi Manara.
Yeah. Okay. Yeah.
Tuachane nao. Mimi sija react tofauti. Mimi nimesema tu, mimi bwana sihitaji msaada kwa design hiyo ambayo aliusema yeye. Kwamba kwa sababu nikikubali msaada ule manake naonekanika kwamba madawa ya kulevya kweli. Ndio maana nikubali kwenda soba.
Yeah.
So umeelewa? Hapana, hapana, hapana. Kwa hivyo sija react tofauti. Reaction ni kitu ambacho huyu anakionesha sehemu au asikioneshe, lakini kikamtesa ndani. So umeelewa? Kwa hivyo mimi kusema vile maana yake ni kwamba sijapandisha watu. Kwanza nikwambie ukweli ambao Mwenyezi Mungu shahidi yangu ananisikiza. Sawa bwana, mimi mtu wa Kiislamu. Mimi sijaona hiyo video inayozunguka, sijui mambo ya pesa sijaiona. Mimi sijaona ile interview ya Clouds, sitaki kuiangalia wala sitaki kuiona. So umeelewa sijui. Na mimi siangaliagi hivyo vitu. Kabisa siangaliagi. Lakini hata tokee mtu bwana angalia na sitaki bwana. Kwa sababu huyo nishakwambia huyo sio Chidi. Huyo okay, huyo ni Chid Benz sasa. Hapo unakutana na Rashid unanionyesha vitu vya Chid Benz ambavyo inawezekana hata mimi mwenyewe nilikuwa najua mood yangu, najua mwenyewe ilikuwaje huko. So umeelewa? Kwa hiyo unachanganya taarifa, ndio maana sitaki kuviangalia show zangu, sio sitaki kuangalia. Mpaka leo sitaki, sipendezi kwa sababu naangalia vitu ambavyo mimi sipati shilingi yoyote ile kutoka huko. By the way, nimekumbuka kuna mtu mmoja naomba sasa watu wanitafutie, anaitwa DJ Mwanga. Right?
Yeah.
Mimi simjui huyo DJ Mwanga. Akila ameposti nyimbo zangu kibao. Long time anaposti vitu vyangu, nyimbo zangu huyo DJ Mwanga. Huyo DJ Mwanga hajawahi kunipigia mimi. Si umeelewa? Na nyimbo zangu ameposti, pesa zake anipelekea nani pesa zangu?
Okay.
Yaani huyo na ma DJ wengine na watu wengine walioposti nyimbo zangu, ina maana atakaniambia hata hawaoni huruma wao. Ndio tuchukulie sasa huruma sasa. Si watu wananionea huruma? Vipi wewe umeposti interview yangu? Okay, Clouds wametoa interview umesema, ambayo watu wamechukulia tofauti. Sijui watu wameniona wameona ni matatizo. Clouds wamenipa nini kupitia hiyo interview? Na sasa hivi tunajua kila interview inatoa pesa. Si ndio?
Yeah.
Tunaanzia hapo kwanza. Ndio maana kwamba kuna watu wasema huruma, huruma gani bwana, watu ni wendawazimu, masnichi tu. Clouds kama Clouds sasa. Wameipost hiyo interview. Bosi au anayehusika kwa hiyo sema Chidi njoo. Chidi unaonekana huko vizuri. Sawa? Unakaa wapi kwanza? Ba mimi naishi sehemu fulani, alafu utakuwa unakaa hapa, utakuwa unaenda kufanya mazoezi gym pale. Then utakuwa chakula unakula sehemu hii hapa labda na nini.
Utakuwa hapo ukifanya, ukitembea, ukirelax, ukitulia, kazini kwako utakuwa unaenda unarudi kwenye show, unaenda unarudi, lakini sisi tunaona uishi maeneo haya. Karibu hapa yamezungukwa labda na marafiki wenzako au wasanii wenzako au watu fulani ambao watakuwa mnakaa hata kwenye count bar au wapi, mnaongea vitu fulani tofauti. Be here. So umeelewa? Clouds wamefanya nini wao? Na mimi sitaki kufanya kitu kwa Clouds. Show ngapi nimefanya?
Watu wanaamini Clouds imekusaidia. Watu wengi tuna
Nasema mimi naamini pia imenisaidia. Lakini naongelea kwa ili swala la huruma.
Sawa.
Okay?
Yeah.
Haya. Sawa, tuangalie nani? Tuangalie, umesema Manara, umesema bosi uko umeongelea hapo, sawa. Manara nimesema mimi hajakosea. Mimi mwenyewe sio kwa sababu tunafanya interview kwenye Manara TV, right?
Interview na Manara TV na
Bado tena yani mimi, you know, sina ufagio yani.
Okay.
Kwa jinsi maisha niloishi, nilikotoka, nilipopata, nilipokuwa, sina ufagio.
Fagiliana.
Na vile vile nisingekubali kufanya hii Manara.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Nisingekubali kabisa. Si umeelewa? Lakini nimesema, narudia tena, bora Manara anayeonesha nataka kufanya hivi kuliko yule ambaye haoneshi, hasemi, hafanyi lolote, hana mpango na anachekelea na kufurahia. Naomba niliweke sawa hili kwa watu wa mtandao, TVs, radio na kila mtu. Si umeelewa ninachokisema?
Nakusoma chini nakupata.
Yani bora, umeona, bora yule ambaye anaonesha. Sasa nyinyi mkimuita mnafiki nani nani, sawa, lakini bora yule anayeonesha kuliko yule ambaye haoneshi kabisa, na anacheka sehemu fulani, na anakandamiza zaidi, na anaharibu zaidi. Si umeelewa? Kwa hivyo dada yangu mmoja nimezungumza naye leo, kaniambia, Rashid, mimi naamini naongea na mtu mwenye akili sana, timamu. Nini unataka? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye umefanya vitu vingi. Kuna watu umetuburudisha, umetufurahisha. Kuna watu tunapenda vitu vyako, tuna vitu vyako kwenye simu. Don't forget nimesema nitafutie DJ Mwanga, na yeye kama ana akili timamu anitafute yeye.
No. Yeah, sawa.
Right? Na amepost nyimbo zangu nyingi, hata akifuta leo.
Sawa.
Sawa?
Yeah.
Na simjui, hata tujai kuongea kwa simu. Na amepost nyimbo zangu na zina likes na views na kila kitu, na anachukua pesa, sina hata mia kwake. Hao ndio watu ambao nakwambia hawana huruma hao.
Yeah.
Si umeelewa? All right. Akaniambia unataka nini Chidi? Yaani ikiwezekana hata kama ni interview muelezea unataka nini, si ndio bwana?
Yaani Manara sasa akupe nini?
Sio Manara tu.
Okay.
Kwamba sifanyi interview hii leo kwa ajili ya Manara.
Okay.
Si umeelewa? Yes, ila natoa support kwa Manara kwa kitu chake. Muona Samii nilivyo? Yaani mimi hapa najimega mimi. Nampa support nani?
Manara. Tumeona sisi.
Umeelewa?
Yeah.
Nimepigiwa na kakaangu, naweza nikamuita mkuu wa mkoa wa Mtwara. Na sisi tulikuwa wote.
Tulikuwa wote.
Umeona? Rashid, vipi mdogo wangu? Na nimechelewa kuona vitu lakini naona vitu vyako na sifurahishwi. Kuna tatizo gani? Si umeelewa bwana? Yaani umeona mtu una msense kabisa kwamba huyu mtu yani ana huruma, huyu mtu ana love, afu huyu mtu anaona kwamba hapana, mimi siangalii mimi ni RC wa Mtwara, mimi naangalia kwamba mimi ni msaidizi nayesaidia wananchi. Umeelewa point yangu? Ndio maana nimekuwa mkuu wa mkoa, nasaidia wananchi, ndio kazi yangu hii, kusaidia wananchi. Kwa hiyo Rashid ni mmoja kati ya watu ambao natakiwa nimsaidie. Kapiga simu straight kwa mimi mdogo wake. Si umeelewa? Ni tatizo. Sio hao wengine ambao wanaposti sana, ongea hivi, anasema vile, anasema vile, vile. Kwa hiyo tunapokuja kwenye swala la Manara kusema nitafutieni Chidi kokote alipo, kwamba siwezi jinsi ya kumpata. Pale ndo hapo tulipoona kwamba Manara wewe kumpata Chidi. Si umeelewa sijui? Kwa jinsi ya Manara, yani wewe unajua kabisa kuna watu ukiwapigia, ukimpiga, ukimpiga Fid Q, ukimpiga nani, ukimpiga wewe, kuna mtu kanionyesha message, nafikiri ni Furaha, amenionyesha message ya muda mrefu kichizi. Alinitafuta mimi, alimcheki Fid Q.
Okay.
Na Fid kamtumia namba hizi, moja ya kwangu ilikuwa Airtel na pili ya Vodacom.
Mbili.
That's Fid Q.
Ah.
Lakini wapo wasanii wengine ambao wanasema sina namba ya Chidi.
Okay.
Wakati anayo namba, unaelewa sijui?
Nakuelewa. Ah.
Lakini nimeona by the way, respect and love kwa my brother Fidi, umeelewa sijui? Fidi unajua ni Farid na mimi ni Rashid. Tushapangaga kipindi fulani tufanye album mimi na yeye ya Farid na Rashid. Umeona ndani ya Fid na Chid. Umeenda sijui? Lakini kuna vitu vitatu nafikiri tutakao tuviongee. Usimuelewa pamoja na Khalid ambaye ni TID.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa tufanye kwanza ngoma Khalid, Farid, Rashid. Umeona eh? Nafikiri vitafanyika.
Yeah.
Shout out pia kwa my brother TID. Umeona bana, respect kwake. Kwa hiyo umeona sijui kilichofanyika, nimekwambia nimeona message ya furaha ambayo ya muda mrefu kwa Fidi.
Ya muda mrefu. Akiwa akiomba namba hapo.
Fidi na amempatia namba 2 kwamba nakupa hizi namba 2. Umeona? That's Fid Q. So umeelewa? Kwa hivyo hapo ndio labda watu wasema Manara ulikuwa unaweza kumpata Chidi.
Yeah.
Umeona? Bila kusema mtandaoni kwamba nitafutieni. Lakini pia dakika ya mwisho hawa watu wanatakiwa waelewe watu wako busy.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah.
Watu wako busy na saa zingine Manara anaweza akampigia mtu tu bwana kwaje, mnaomba namba ya Chidi, mtu akamwambia sina wa kwanza. Akampigia bwana naomba namba ya Chidi, mtu akamwambia sina. Tena akapiga tu kama 10 hivi. Hii inawezekana kabisa. Mimi nataka tu watu niwaeleweshe hiyo elimu. Inawezekana kabisa akapigia watu 10 tu akamwambia mimi namba ya Chidi sina. Si umeelewa?
Yeah, nakuelewa Chief.
Akachukulia kwamba mimi Manara bana. Na naandika hapa. Namtafuta Chidi. Kwa sababu hata nyinyi mmenipigia mmenipata, lakini mimi sijatoa namba yangu kwenu.
Yeah, tumekupata. Ah, sure.
Wala sijampatia Manara, wala sijawapa nyinyi. Si umeelewa? Lakini mbona mmenipata? Kwa hivyo hapo ndo labda watu wanaongea tofauti kwa Manara. Lakini mimi kama mimi bila mshukuru Manara, siongei kinafiki wala nini. Si umeelewa bwana? Wala sijamwambia Manara naomba hela, naomba hiki, naomba hiki, naomba hiki. Kwa swala kwamba Chidi upewe nini? Hilo watu wanaoona mimi kama mimi naweza kutoa kitu fulani kwa Chidi. Mimi namba yangu ipo.
Yeah.
Labda simu nipoteze leo, lakini namba yangu ipo. Chidi mimi fulani. Ndio maana kuna binti yule katuma ujumbe nafikiri kwa Mange kama umeona kwamba mimi naitwa fulani nampenda Chidi toka sina miaka 7 nini, mimi nina hela naweza kumfanyia Chidi kitu chochote.
Yeah.
Sasa ile inaonesha nini kwa wasanii wenzangu ambao nafanya nao kazi kila siku, tena ambao wao nimewafanyia makolabo yangu, nimetoa sauti yangu, nimeenda studio kwa pesa zangu, kwa gharama zangu, nimeandika, nimeweka verse, nimepiga show, nimepanda stage. Hao wanafanya nini? Nani kanipigia? Hata wa kuniuliza tu, brother vipi au Chidi vipi? Vipi mbona naona hivi rafiki yangu kuna nini? Mtu ambaye anajua dau fulani bwana ni collab naye bwana na ngoma yake ili hit kinoma. Ale JD bwana, dale JD nipiga naye ngoma nini, kaandika muziki ile nini, dai bwana. Ah fulani bwana, umeona da si, my sister AC bwana da anapiga bwana. Dai Rema vipi my dad? Bwana nipo bwana fresh. Ah fulani bwana nani? Mwelewa sijui.
Nakuelewa Chief.
Nione simu nyingi za wasanii kuliko Manara, sijui dem gani kasema nani.
Sio watu wa kawaida.
Watu wasichukulie poa, watu wasichukulie bwana, unaona kuna watu wanasema mimi niko tayari kumsaidia Chidi kwa chochote, kumpa chochote. Kwa hiyo sasa mimi nikiambiwa unataka nini Chidi, siwezi kukaa kwa mimi sasa, siwezi kukaa kwa hivi kamera niseme jamani sikizeni, mimi nataka kitu fulani, mimi nataka ninunulieni bonge la benzi, mimi ninunulieni si hivi. No. Mimi nataka yule anayeona mimi hapa naweza kutoa kimsaada fulani kwa Chidi. Umeelewa? Tu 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 Chidi mimi fulani nimeona interview nimekuelewa. Mimi na uwezo kusaidia kupa kitu fulani au kufanya kitu fulani ama tuanzishe kitu fulani ama tuandae kitu fulani. Mimi hapa na uwezo.
Yeah.
Sawa bwana? Uko wapi? Mimi niko sehemu fulani. Ah, sehemu fulani tuonane sehemu fulani au niambie mimi nakuja hapo Chidi, sikiliza bwana, mimi naweza kukupa kitabu. Kasome hichi kitabu. Hichi kitabu kinaitwa about knowledge this, knowledge that. You gonna get your knowledge back. Maybe you gonna see some different stuff. Tena uangalie wapi kuko wrong. Ama bwana, mimi na uwezo kutoa kitu fulani. Mimi kuna chuo fulani ama shule fulani wanafundisha. Kwa hiyo mimi naomba nikulipie, utakuwa unaenda pale, unaenda hivyo wanafundisha wale ufahamu ama yani kuna vitu kwamba you call me we talk.
Yeah.
So umeelewa? If you want to do something. Lakini sio kama mimi nikaa hapa niseme jamani, mimi nunulieni nyumba Mbezi Beach karibu na bahari, niwe naona samaki wakiogelea na wakifanya hili na lile. Mimi naomba nifanyeni hivi. Hapana, hapana, hapana.
Sa.
Whoever wanna help, you call my number.